بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Endelea kwenye majalis za kutaja sifa za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwenye majlis ya tatu tulianza kutaja sifa za tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kataja hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri kielezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya sana, hata kuliko ni Adhra, yule msichana au binti ambaye ni bikra, kwenye ile sehemu ambao anaojifungia na kujistiri. Wa kana idha kariha shay'an arafnahu fi wajhi, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake anapokuwa amechukia jambo tunatambua kwa kuangalia kwenye uso wake. Ukiona uso umebadilika, basi huona Mtume sallallahu alaihi wasallam ile jambo hakulipenda. Walidha, na kwenye majlis hii ya leo biidhnillah, ambayo ndio akhiru majlisi kwenye mwezi huu wa Ramadhan, tunakamilisha kwenye kuelezea sifa vile vile za tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo Mtume alikuwa hasifiki nayo, bali akijiweka mbali na tabia za aina hiyo, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa, katika wale watu ambao nitakaowapenda zaidi na watakaokuwa na daraja karibu na mimi yawm alqiyama ni wale ambao waliotengeneza tabia zao, yani tabia ambazo ni nzuri. Na hii ni da'wa, mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilumma alislamia, ili wajipambe na tabia ambazo alikuwa amejipamba nazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ولهذا قال المصنف رحمه الله: وفي الصحيحين عن عبد الله بن عمرو وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يكن فاحشا ولا متفحشا. النبي صلى الله عليه وسلم katika tabia alizokuwa nazo alikuwa ni harisan ala hifdhi lisan, alikuwa na pupa sana kuudhibiti ulimi wake. Alikuwa ni afifu lisan, akijizuia kupitia ulimi wake. Na hii ni katika ahsani al-akhlaq wa akmaliha, katika tabia ambayo ilikuwa mzuri na ukamilifu wa tabia mzuri, bali wa anfaiha, bali katika tabia mzuri ambayo inaweza kumnufaisha yule mwenyewe aliyeudhibiti ulimi wake, kwa sababu ulimi ndio afa, inaweza ikamharibia mtu dunia yake na akhira yake bisababi lisani. Dunia kaiharibu na akhira akawa hana lolote. Wama dhalika illa bilisanihi, isipokuwa kwa sababu ya ulimi wake alivyowachilia, ikawa ukamsababishia hali ngumu na majanga kwenye hii dunia. Wa rubbama yawm alqiyama awe ni katika ahli an-nar, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ar-rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi laha balan, anaweza mtu akazungumza mazungumzo yake na asijali, yuwateremsha tu, lakini fayazillu biha fi nari jahannam, Ikawa ni sababu ya kuteremka na kuingizwa kwenye moto wa Jahannam kwa masafa abada ma baina al-mashriq wal maghrib, kwa umbali wa mashariki na magharibi, mtu aingizwa motoni kwa sababu ya maneno tu. Azungumza, hajali anachokitoa, hafikirii anachokizungumza, kikawa kitamweza kumwingiza kwenye hasara hii kesho inda Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika almuslim atakiwa anapozungumza kwanza aangalie anachokizungumza ni kipi kabla hajazungumza. Hal fihi naf'un li nafsihi, hal fihi naf'un li ghairihi, ili nikisema mimi nitanufaika na nini au nitakaowaambia watanufaika na nini? Walihadha kama qala vile vile sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho, basi aseme yale ya kheri au anyamaze. Maanake asije kusema ya haram yakamwingiza kwenye shida na taabu fi dunya wal akhirah. Walidha qala lam yakun fahishan wala mutafahishan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni fahisha. Fahishan yani lam yakun natiqan bilfuhsh, Mtume hakuwahi kwa ana tabia ya kuzungumza uchafu, maneno ambayo ni badhaa, sayyi'ul kalam. Lam yakun mutaaddiyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia hii, yani kuzungumza maneno ambayo fuhsh, fihi badhaa, fihi sayyi'a, maneno ambayo yamejaa uchafu. Hadha manfiyun, nasema lam yakun, Mtume hakuwa na tabia hii sallallahu alaihi wasallam, alayhi salatu wassalam. Bal hata saa nyingine alyahud wanamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini la yazidu fi kalamihi illa alaykum, akisema wa alaykum, kama namna walivyokuwa wakimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia assalamu alaykum, assalamu alaykum, yani almaut alaykum, mauti yawafikie nyinyi. Lakini Mtume alikuwa akijibu alaykum, bas haigezi na nyinyi pia. Wa hadha fi muqabili arrad, kana yaktafi bihadha wa alaykum, alikuwa haongezi zaidi hapo kwa nyinyi ni kadhaa na nyinyi ni hivi na hivi, la. Bal Aisha radhiallahu anha alipokuja Myahudi siku moja kwenye nyumba ya Mtume sallam, fastadhana faudhina lah, akaomba ruhusa kuingia, Mtume akamruhusu. Alipoingia akamwambia Mtume assalamu alayka, yani almautu alayka, mwana kufa wewe. Mtume akamwambia wa alayka, tena nyumbani kwake. Hadha duaun alayhi, anamwapiza. Thumma an-nabii sallallahu alayhi wasallam alana lahu fi al-kalam, Mtume akamzungumza naye maneno laini, hakuwa mkali. Kwa nini wewe wanaambia salamu alaykum? Ba iktafa biqawlihi wa alaykum. Aisha radhiallahu anha akanyanyua sauti yake aliposikia haya maneno huyu Myahudi kumwambia Mtume salamu alaykum, faqalat wa alaykum assalam aqul qirada wal khanazir, nyinyi pia mauti yawafikie matumbili na manguruwe nyinyi, akawatukana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, ya Aisha, laysa hakadha, ma kana ar-rifqu fi shay'in illa zana wa ma kana al-unfu fi shay'in illa shana. Maana ukitumia upole jambo la pangika linapambika linakuwa zuri, na unapotumia nguvu, nguvu inaharibu. Akamwambia Mtume sallam, kwani hukusikia alivyosema Mtume kwamba tayari nishamjibu mimi? Lakini ile hasira ilipopanda Aisha katukana huyu bwana namna hii. Wala mutafahishan, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kujikalifisha kwenye kuzungumza maneno ambayo ni machafu. Ndio maana mutafahishan, yani lam yakun mutakallifa an-nutqa bilkalam as-sayyi, alikuwa hajilazimishi kuzungumza yale ambayo ni machafu. Yeye mwenyewe hazungumzi machafu, wala yani kujibidisha kutaka kuzungumza pia. Mtume alikuwa hana hii tabia alayhi salatu wassalam, kwa sababu mutafahishan, kuna hali ya kwa mtu ni muktasaban, Si tabia yake, lakini akawa anajizoezesha kwenye jambo ambalo si lake, kujibidisha kuzungumza ambayo sio kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun hakadha alayhi salatu wassalam, bal kana layyinu alkalam wa tayyibu alkalam alayhi salatu wassalam. قال ابن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وروى البخاري عن أنس قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا، كان يقول لأحدنا عند المعتبه ما له تربت جبينه. Vile vile fi hadith Anas عند البخاري asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni sababan, hakuwa ni mtukanaji. Na imekuja kwa sigha hii ya mubalagha. Sigha mubalagha saa nyingine inaonyesha wingi wa kitu, na saa nyingine inakuja ikawa inafidisha kukataa jambo kabisa. Aweza kwa mtu si sababu, lakini akawa anatukana kidogo kidogo. Sababu maanake ni anayetukana sana, lakini huyu anayetukana sana, na inawezekana kwa huyo hatukani sana, lakini anatukana lakini kiasi kidogo kidogo tu. Lakini ukisema huyu fulani ni sababu, yani ni mtukanaji sana, ana matusi sana. Lakini hapa makusudio ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana sifa ya kutukana kabisa, la qalila wala kathira. Lidha huna nafyu as-sabb anhu mutlaqa, ni kupinga kwa Mtume hakuwa na sifa ya kutukana kabisa, hakuwahi kutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hayati, hajawahi kutukana kwenye maisha yake alayhi salatu wassalam. Fi hadithi yasema lam yakun sababan lianna hadha laysa min akhlaq alislam. Uislamu haujatufundisha sisi kupeana matukano, kutukanana, huyu kamsema mwenzake, huyu naye akajibu na yule kadhaa. Hadha laysa min akhlaq alislam, bali alislam naha, bali Uislamu umetukataza sisi kutukanana. ولهذا Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, sibabu almuslim fusuq wa qitaluhu kufr, hadith mashhur. Waislamu kutukanana ni ufasik, khuruj yani ani taa, ni kutoka kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hatufai kutukanana. Wa qitaluhu kufr, na kupigana ni katika sababu ya ukafiri. ولهذا يعني النبي صلى الله عليه وسلم من أخلاقه العالية الفاضلة عليه الصلاة والسلام لم يكن سبابا، hakuwa ni mtukanaji عليه الصلاة والسلام، wala fahashan, wala hakuwa ni mwenye kuzungumza machafu, la qalilan wala kathira. Fahadha nafyu minhu sifata alfuhshi, kuondosha kabisa kwa Mtume hakuwa na sifa ya kuzungumza maneno ambayo ni machafu alayhi salatu wassalam. Wala laana, wala Mtume hakuwa na sifa za kulani, kulani mnyama, kumlani mtu, hadha laysa min sifatihi sallallahu alayhi wasallam. Saa nyingine ilitokea Mtume akawa anawalani makabila Ri'l na Dhikwan kwa sababu ya yale ambayo waliyofanya kuwaua masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam 70 kwa sababu ya uadui tu, pamoja na kujidhihirisha wao ni Waislamu. Walipotoka wakawageukia, faqataluhum jami'an, fadaa alayhim an-nabi sallam shahran wa kana yaqnut alayhim fi salati al-fajr ba'da ar-rak'a ba'da ar-ruku'i min ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i fi ar-rak'ati ath-thaniya. Tunakawa anaombea dua kwenye sala ya fajr kwenye raka ya pili baada ya rukuu akakunuti, fakana yad'u alayhim ala Ri'l wa Dhikwan, mpaka ikashuka aya ambiyo Mtume, laysa laka min al-amri shay, achana hiyo habari. Henda Allah subhanahu kawadhibu, henda Allah kawasamehe. Ambia Mtume acha hayo. Lidha hakuwa na sifa ya kulani, bali hata saa nyingine anayelani kitu akiwa na moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hataki kusuhubiana naye. Kama ilitokea mwanamke ambaye alikuwa na Mtume sallam akamlani mnyama wake, Mtume sallam akamwambia irji'i Fa inna la tusahibuna dabatan mal'una, sisi hatufuatana mnyama aliyelaaniwa. Regesha mnyama wako, kwa sababu ngamia hataki kutembea kama pesa laana alayka laana. Wa min alasaf, saa nyingine hata baadhi ya wazazi wa kike saa nyingine wanawapeza watoto wao pia laana bila kujali. Mwambie mwanao wewe nenda kwa laana ikushikia wewe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Eid alipowahutubia wanaume, kisha akasongea sehemu ya wanawake akamwambia, ya ma'shara an-nisa tasaddaqna fa inni uritukunna akthara ahli an-nar, ambieni wanawake toeni sadaka, mimi nimeonyeshwa nyinyi ndio watu wengi motoni. Wakamwambia Mtume sallam, kivipi yani? Mtume akamwambia, takfurna al-ashira wa tukthirna al-la'na, kwamba nyinyi mnakataa wema mara nyingi mnaofanyiwa na waume zenu. Waweza mke akakaa na mume miaka na miaka, ikitokea kosa tu dogo ankosana, anasahau wema wote aliofanyiwa na mume. Akamwambia wewe umenifanyia nini? Hii miaka 10 tumeishi 15, umfanyia jambo gani mimi? Akataa wema wote. Na jambo la pili Mtume akamwambia, tukthirna laana, nyinyi mnakithirisha laana, ndio ikawa ndio sababu kwa wingi kwenye moto wa Jahannam kesho ya Kiyama. Walidhalika Mtume hakuwa ni laana. Kana yaqulu li ahadina inda alma'tabihi ma lahu taribat jabinu. Saa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hata anapotaka kumlaumu sahaba aliyekosea, alifanya jambo kinyume na sheria, aliko la yuwajjihu alkhitab ilayhi bismihi, fulan, mbona umefanya hivi? La, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yuwajjihu alkhitab ilayhi, haombi fulani wewe ibn fulani, wewe umfanya fulani fulani fulani, lakini Mtume alikuwa akisema ma lahu taribat jabinuhu, ma lahu, anani huyu, taribat jabinuhu, yani saqata wa kharra ala wajhihi hatta asaba at-turab, yani apomoke kwa uso wake mpaka uso wake ingie mchanga, lakini hakusudii ni maapizo Mtume kumwapiza huyo sahaba ikitokea hivyo. Walidhalika baadhi ya ulama sema hii ni dua, ni dua ya khairi, maana yake ni daa lahu bi an yahdiyahu Allah ila sujudi hatta yasjuda lillah, yani ma lahu taribat jabinuhu, yani Allah muongoze impeleke yeye amsujudie Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika hadha min akhlaqi, alikuwa hasemi fulan mbona umefanya hivi na hivi na hivi, bal kana yaqul ma lahu ananihu taribat jabinuhu, kama kana yaqul alayhi salatu wassalam. Kadhalika qala rahimahullah وفي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه، وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه قط إلا أن تنتهك حرمة الله، إلا أن تنتهك حرمة الله. حديث عائشة كذلك عند مسلم كما يتاج المصنف رحمه الله شيخ الإسلام ابن تيمية أسيما متومي hajawahi kupewa khiyar, ma khuyira baina amrayn yani min umuri dunya illa ikhtara aysarahuma, akichaguzwa katika mambo mawili katika mambo ya dunia, Mtume alikuwa akichagua lile ambalo lina wepesi ndani, yani ikhtara ma huwa aysarahuma. Lakini hili aysar maadam haijakuwa ndani yake kuna dhambi. Ikiwa ile jepesi ni sababu ya kuweza kuingia kwenye dhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa mbali nalo, abada an-nas minhu, anajitenga mbali zaidi na hilo jambo kuliko ni watu wengine. Lakini idha lam yakun fihi ithm, ikiwa hakuna dhambi, kana yaktar al-aysar, achagua wepesi, kwa sababu ndivyo inavyotakikana hata fi al-Islam, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra.
Hadha fi babi sharia. Utakuta kwenye masala ya ahkam watu watakiwa wafunge, ambaye hawezi kufunga limaradh ameambiwa ale, akipona afunge. Mtu mzima amfika kwenye umri hawezi tena kufunga, wewe acha kufunga, wewe sasa lisha hukumu yako. Ameenda safari, ampewa nafasi kula, ukirejea safari yako ufunge. Hakadha at-taysirat الشاملة في هذا الدين الحنيف, wepesi ambao umejaa katika dini. حتى في أمر الدنيا إذا خير الرسول صلى الله عليه وسلم كان يختار الأيسر. Hata kwenye mambo ya dunia chaguo jepesi, ila tu lile jepesi lisiwe ndani yake kuna dhambi. Ikiwa kuna dhambi anakuwa na mbali zaidi hata kuliko ni watu wengine. Thumma qala radiyallahu anha وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه قط. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kulipiza juu ya kosa ambalo alifanyiwa. Yani Mtume sallam hajawahi katukana naye kajibu, labda kapigwa naye akataka kupiga, min ghairi jihad, fi ghairi jihad, illa fi jihad. Mtume kana yuqatilu al-mushrikin kama tulivyotaja huko nyuma, bal kana yudni al-kafira, alikuwa akimkurubia zaidi kafiri hata kuliko masahaba, wadhalika bishajaatihi sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume alikuwa hakosewi na huku akilipa, hata akifanywa ubaya anatolipa, anaachana hivyo hivyo tu. Akitukana tukana kwamba shair, tukana kwamba junun, mundazim wewe, mchawi. Lakini lam yathbut anna nabiy sallallahu alaihi wasallam riwaya kwamba nyinyi ndio wachawi au nyinyi ni kadhaa. Famantaqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nafsihi qat, bal jaa fi ba'd al-ahadith anna a'rabi jaa min wara'i an-nabi sallallahu alaihi wasallam fahannakahu biridaihi sallallahu alaihi wasallam. Ikuja mbedui nguo yake ile mtume amevaa ya juu, akamfinya nayo kwa nyuma huko, kambana nayo mpaka ikaacha alama kwenye sehemu ya shingo yake. Thumma qala hadha al-a'rabi, akamwambia Mtume sallam, atuni min mali llah, nipeni mali ya Allah, si mali yako wala si mali ya babako, yani mali fi baiti mali muslimin. Ankuja na akamfanyia na ujinga huu. Thumma taraka Mtume sallallahu alaihi wasallam fatabassam, hakumwambia wewe umenifanyia ujinga huyu, umeniumiza, la, fatabassam alayhi salatu wasalam. Thumma amara ashabahu an yuhammilu ala rahilatihi min at-ta'am, akamwambia sahaba mbebesheni kwenye ngamia yake chakula nende. Hadha kana hilmuhu sallallahu alayhi wasallam, walidhalika man taqama li nafsihi qat, si kama sisi damu za zetu za kuchemka. Mtu aweza kutukania wewe ukamtukana mara 10 yake, akutukana moja akamlipa 10. Na ambapo hata ukiangalia hakuna faida, mtu akutokana wewe mjibu faida yake nini? Fulani kadha, nyamaza tu, ايش الfaida? Ukimjibu faida yake nini? Au wengine wanaonekana mimi ni zuka au mimi ni fala, kama namna wanavyosema, wewe acha nidhihirishe wanaume wangu, naye ajibu, lakini la faida fihi, hakuna faida yote wewe ukijibizana naye, bal sukutuka afdal wa rubbama almalaikatu yarudduna alayhi. Haenda pengine malaika ndio wanakujibia, wewe unaandikiwa thawabu, yeye ndiye na dhambi zake. Lakini saa nyingine watu wanashindwa kuhimili, naye akajibu na akatoka kwenye dira. Wa almuhim, watu watakiwa an yatakhallaqu bi akhlaq an-nabi sallallahu alayhi wasallam. An-nabi kana la yantaqimu li nafsihi illa an tuntahaka hurmat Allah, illa akikosea Allah, ikifanya jambo la haram, Mtume alikuwa akikasirika na akilikanya hili, wala yakbal, ilikuwa hakubali pindi watu wanapofanya na kumkosea Allah, lakini akikosewa yeye hata habari hana, la yantakim li nafsi wala yudafi an nafsi, tukana tu. Hakadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa Mtume alikuwa na kamala afu, akisamehe hata akikosewa, nenda anapa msamaha wake, ila kwenye pakifanya haram fa innahu la yaskut, fakana yantasir lidini llah wa yantakim mimman intakama hurumati llah. Anapokosea mtu Hakuna kusamehe madamu hii ina had. Hatuwezi kusema wewe umefanya zinaa basi tukuache tu hivi hivi, unakupiga had intisara lidini llahi subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye akikosewa kana yafu wa yasfah, akiwasamehe wanamkosea alayhi salatu wassalam. Thumma qala rahimahullah wa anha, yani Aisha qalat ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biyadihi shay'an qattun la imra'atan wala khadimatan illa an yujahida fi sabilillah wama nila minhu shay'un qattun fayantaqim min sahibihi illa an yuntahaka shay'un min maharimillah fayantaqimu lillah. Kadhalika hadithi ya Aisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ma daraba biyadihi shay'an qattu, hajawahi kutumia mkono wake kupiga kitu chochote. Qala imra'atan, si mwanamke, yani wake zake. Mtume haijawahi fi hayatihi kulliha, kwa kuwa alinyanyua mkono akampiga mke wake mpaka amekufa alayhi salatu wassalam, hakukuwa na haya ambayo hii utakuta saa nyingine ni balaa kwenye jamii yetu sisi Waislamu wasiofahamu na wasioelewa sheria ya Uislamu. Wengine huchukulia kwa yule mke alomoa kama mali yake, anaweza kumsurufu vile anavyotaka yeye. Hamchukulii kama huyu ni mwanadamu, anaweza kosea, anaweza patia kama yeye anapokosa na anapopatia. Lakini wakianza kukosana kwenye jambo, labda mwanamke ndiye kakosea, mume kuja juu, pengine anaweza kurusha makofi, pige mke wake makofi, mpige mateke. Tafikiri anapigana na mwanaume mwenzake kwenye wrestling. Mwanamke dhaifa, kunyosha mkono wake kumpiga yeye, hadha dhulm wa khiana. Lakini kwa sababu aljahl wa hamaqa baadhi arrijal au alazwaj, ule ujinga na upumbavu ambao walionao wanaume huona ni kudhihirisha wanaume wao kwa mke. Anaweza akakosea, lakini hakuna sheria ya kumpiga makofi au mpige mangumi muumize. Takuta mwanamke amfurisha kwenye uso, kumbe jana amkanyaga huko, na ambapo sivyo kisheria. Ati mtie adabu, wewe una adabu, utakofanya adabu na nini? Subhanallah, ya laha min aljahl walhamaqa. Huu ni ujinga kupindukia kwa kupindukia. Na mwanamke wallahi ni neema. Wale ambao wanawake wanafahamu kwa mwenye akili yake kwa mwanamke ni neema kwake. Wewe ende zako na shughuli zako huko, ukija udirike nyumba iko safi, rumu unaolala tayari ushatengezewa, sehemu ya kukidhi haja yako iko safi, chakula ushatayarishiwa, watoto yeye ndiye anarauka. Wewe mwana kutafuta, lakini yeye ana dauri kubwa ambayo anaicheza nyumbani. Lakini saa nyingine haya yote yasaulika, haya likasimama lile la kosa, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini ukumbuke wema? Anakufanyia mangapi? Nguo zako, hali yako wewe mwenyewe watunzwa na mke wako. Wewe bora kutafuta kula tu na renti ya mwisho wa mwezi na shughuli ya majukumu basi, lakini yeye ana kazi kubwa ambayo anaitekeleza pia pale nyumbani. Walidhalika ndio lazima kupatikana rahma baina zawji wa zawja, rahma baina zawjain. Ndio kuna baadhi yani wanaume utakuta nje wana muonekanio wa tabia nzuri, lakini hiki si kipimo cha kumjua kwamba huyo mwanaume ana tabia nzuri. Kipimo anapimwa na nani? Na mkewe nyumbani, wanaishi vipi hawa? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye anayekuwa mbora wa kitabia kwa mkewe nyumbani. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora wenu kwa wake zangu. Walidhalika nje aweza kuonekana mzuri, watu wanamsema vizuri, lakini akienda nyumbani tafikiri ni simba ameingia, mke tayari ashajikunja, pengine hata kukaa hawezi kwa sababu ya ukali ambao alionao. Akiingia nyumbani hataki kujua, ya serious, hacheki na mtu. Watoto maskini wanajikunja, baba ashaingia, walikuwa na furaha, lakini akiingia tafikiri ni kama ni simba, kila mmoja ameingia kwenye kipembe chake. Huu sio yani mwanamume atakiwa awe kwenye tabia ya kisampuli hii, bal yanbaghi an yakuna al-amru aks. Nyumbani ndio atakiwa ni munshariha sadr maa zawji wa maa al-awlad.
Mume awe ni mkundufu wa moyo wake, kae na mke wake, acheze na watoto wake, lakini asijenge hofu kiasi kwa fulani waje, basi kila mmoja ashaingia mahala pake. Mtume akatupa kipimo hiki, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu yule ambaye anayekuwa mbora na mteshi na kujipamba na tabia nzuri na kuamiliana vizuri na mkewe nyumbani, na mimi ndiye mbora wenu kwa wake zangu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika qala, Mtume hajawahi kumpiga mkewe kabisa katika wake aliokuwa nao wote, ila ammat. Na hata Uislamu umetupa nafasi ya kuwapiga wanawake, lakini wakati gani na kupigwa kinamna gani? Sasa wengine anachukua hii sehemu ya aya wadribuhunna, au asema wapigeni. Kwa hiyo ina maana haikutaja namna kuwapiga namna gani, wewe kanyaga tu, ngumi, teke, kofi, wewe kanyaga tu. Laysa kadhalika, sio hivyo. Na ingekuwa kupiga ndawa basi wangepiga wema waliotangulia kuwapiga wake zao. Hakuna mke ambaye asikosea. Hata zaujati Nabii sallam saa nyingine alikuwa akiingia kwenye makosa kwa sababu ya wivu wao na nini. Mpaka Mtume ilikuja wakati hajarahunna shahra, karibu mwezi aliwahama wake zote, aliwahama kwa hivi kwa sababu ya makosa ambayo Mtume akawahama kaza zake msikitini, hampiti yote katika wake zake wote ambao alikuwa nao wakati ule. Lazima kukosana upo, na ndio Mtume akasema la yafruqu mu'minun mu'minan idha kariha minha khuluqan radiya minha al-akhara, yani hawezi kukosekaniwa kutofautiana baina mume na mke, mu'min wa mu'mina, mume mke, mume mume, mu'min mu'min. Lakini asema in kariha minha khuluqan, mume atakapokuwa amechukizwa na mkewe tabia fulani, lakini radhiya minha al-akhar, aweza akaridhishwa na tabia nyingine aliyonayo, mke wangu ana kasoro hii, lakini ana mazuri moja mbili tatu. Sasa hata ile kasoro lazima na mazuri. Lakini saa nyingine sisi haya mazuri pia tuyafungia macho, tuangalie hili kosa kwa nini hivi na hivi, si wanaotakiwa. Qala wala khadim, wala Mtume hajawahi kunyosha mkono wake kumpiga khadim, mtumwa wake aliyemiliki. Hata wale ambao walikuwa ni ahrar waliojitolea kumtumikia Mtume sallam, hakuwahi Mtume hata kuwatolea maneno, illa an yujahida fi sabilillah, ila kwenda jihad, kwa sababu wewe huwezi kwenda jihad ukafunga mikono kama sala. Jihad ni kufanya ni kurusha upanga. Sasa kenda kwenye jihad lazima mkono utafanyaje? Utapiga. Mtume kana yuqatil kama kwenye vita vya Badr alayhi salatu wasalam, qatala alayhi salatu, bal kana aqrab ila al-aduwi au yudni ila al-aduwi min ba'd as-sahaba, bali Mtume saa nyingine yeye ndiye alikuwa akikurubia adui mbele hata kuliko ni masahaba, kulingana na ushujaa. Yani yeye alikuwa hajali. Saa nyingine watu watakuwa wanatishiana, njoo wewe, kwamba songa wewe, kila mmoja atai kumsongea mwenzake, lakini Mtume yeye alikuwa akimsongelea adui, hangoje adui aje kwake, yeye ndiye anamsongelea adui. Na hii ilikuwa ni ushujaa ambao alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wama nila minhu shay'un qattun fayantaqimu min sahibi, na hajawahi Mtume kukosewa akawa ni mwenye kumlipiza yule aliyemkosea. Mantaqama nabii sallallahu alaihi wasallam kwa ambaye alimkosea, illa an yuntahaka shay'un min maharimillah, ila pakifanywa yale ya haram Mtume haridhi. Kana yantasir lidini llahi subhanahu wa ta'ala, na alikuwa akilipa kwa ajili ya Allah, yantaqim lillahi subhanahu, akiadhibu kwa ajili ya Allah subhanahu, kwa sababu yeye ndiye alikosewa. Lakini yeye akikosewa kana yafu alayhi salatu wassalam. Qala kadhalika rahimahullah, wa rawa Muslim fi sahihihi anha, vile vile hadithi ya Muslim fi sahihi anha, yani an Aisha, waqad suilat an khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Aisha aliulizwa kuhusiana na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat kana khuluquhu alquran, akasema Mtume tabia yake ilikuwa ni vile ilivyo Quran. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejipanga vile Qurani ilivyo, yani anajipanga kulingana na Qurani. Al-Quran ndani yake kuna sifa nzuri.
Mtume alikuwa akijipamba na hizi sifa. Ndani ya Qur'an kuna jalil al-adab, kuna adabu nzuri Mtume alikuwa amejipamba nazo na akijiepusha na yale ambayo Qur'ani iliyotaja ambao si mazuri wala si sifa mzuri. Kwa hiyo kwenye uzuri wa Qur'ani, kwenye sifa Mtume alikuwa akijipamba, adabu akichukua, na kwenye yale ambayo ni mabaya yametajwa ndani ya Qur'ani Mtume alikuwa akijitenga nayo. Ndio Aisha sema tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'ani, vile Qur'ani ilivyo ndivyo alikuwa amejipamba, amechukua uzuri, adab, akhlaq na kujiepusha na yale mabaya machafu ambayo yametajwa ndani ya Qur'an. Ndio ikawa akisema kana khuluquhu al-Qur'an. كذلك قال رحمه الله: وروى أبو داود الطيالسي عن شعبة قال: حدثنا أبو إسحاق حدثنا أبو عبد الله الجدلي قال: سمعت عائشة وسألها عن خلق رسول الله. أسمى أبو عبد الله الجدلي، nimemsikia Aisha na akiwa amemuuliza kuhusiana na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat Aisha, akamwambia lam yakun fahishan, kama tumetaja huko nyuma, wala mutafahishan wala sakhaban fil aswaq. Mtume alikuwa hanyanyui sauti, yani kupiga makelele kwenye soko. Lam yakun sakhaban fil aswaq, yani hakuwa ni mwenye kuleta yani ubishi au mizozo kukosana kwa kunyanyua sauti kwenye soko. Na ndio sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ambazo asizozipenda ni sehemu za masoko, na katika sehemu ambayo inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu za misikiti. Ahabbu albiqa ila Allah masajiduha, na sehemu ambayo Allah azichukia ni sehemu ya masoko. Ile hali ambayo iko pale, kubishana, makelele. Taona walioko sokoni mara nyingi wanapigana, huyu leta huyu yake, sema mara vita, pengine hata wapigania gunia, kila mmoja ataka kubeba yeye, kwa ndio sababu ya vita. Na ikawa katika jumla ya sehemu ambazo Allah hazipendi katika ardhi ni sehemu ya masoko, kwa yale ambayo yanapatikaniwa ndani katika baadhi ya mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria. Thumma qala wala yajzi bisayiati sayyi'a, Mtume alikuwa halipi baya kwa baya, kama tumetaja huko, akikosewa halipi, walakin yafu wa yasfah. Alikuwa Mtume sallam yafu, akisamehe, na safu vile vile ni kusamehe, lakini alafu yani ni kusamehe hivi, kumwambia bwana nimekusamehe, na kwenye moyo pia umefanyaje? Umefuta. Unaweza kumsamehe mtu lakini bado lile jambo kwenye moyo la kukera, ushamsamehe, lakini ukimwona unaungulika. Lakini alafu ni kusamehe, yani unaondosha lile jambo kabisa kwenye moyo, ni kama waona hujakosewa na fulani. Ama asafhu, unaweza ukamsamehe mtu dhahira, lakini kwenye moyo bado haujaridhika. Walidhalika Mtume kana yafu wa yasfah alayhi salatu wassalam. Kadhalika qala rahimahullah wa fi sahihaini عن علقمة قال: سألت عائشة كيف كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهل كان يخص شيئا من الأيام؟ قالت: لا، كان عمله ديمة، وأيكم يستطيع ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستطيع. Katika tabia vile vile za Mtume صلى الله عليه وسلم, alipouliza Alqama kumuuliza Aisha, vipi ilikuwa amali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amali yani ibada zake za sunna alikuwa akifanyaje? Je, alikuwa akihusisha baadhi ya masiku kwa ibada? Yani siku fulani atafanya ibada? Qalat la, kasema la, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa la yakhussu ba'd al-ayyam bi shay' min al-ibada, hahusishi zama zozote kwa ibada fulani, ila ikiwa ile zama ina hususia ya ibada ambayo yafaa ifanywe.
Utakuta kama kuna saum يوم الاثنين والخميس, ni siku maalum tutafunga sunna hii ya Alhamis kwa sababu ndo amali zinaenda. Kadhalika Jumatatu tumesema ndio siku aliozaliwa. Tunafunga ayyamul bait, siku tatu kila mwezi. Ukithirisha kufunga sana kwenye mwezi wa Shaaban kwa sababu ndio amali za mwaka zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zama huwa zina khususia ile ibada ambayo imewekwa, lakini Mtume hakuwa anajiwekea ibada siku maalum, nitafanya ibada fulani Ijumaa mpaka Ijumaa nitafanya hivi, la, illa idha warada fihi dalil ambayo inaonyesha khususia wa ile zama. Naam. ولهذا ذكر بعض العلماء kwenye hii hadith wasema lam yakun mutlaqan bal huwa muqayyad biittifaq alulama, yani si kwa Mtume alikuwa hahusishi ibada kabisa, bali hili limefungwa na kaidi au vifungo fulani kama walivyoafikiana ulama. Lakini nasema baadhi ya ulama qalu kama qulna huwa awsa wa adhhar ma kana an-nabi sallam yakhussu yawman min al-ayyam bil-ijtihad fi ibadati bi'ayniha, yani hakuwa Mtume sallam anaihusisha katika siku kwenye masiku bil ijtihad, yani kuongeza juhudi fi ibadatin bi'ainiha, kwenye kuifanya ibada ile maalum anaifanya, illa idha kana lizamani khususiyya tataallaq bihadha alibada, ile ikiwa ile zama ule wakati una khususia ya kutekelezwa ile ibada, kama kufunga Alhamis kuna khususia yake ni amali inafanya inapanda. Mwezi wa Shaaban Mtume alikuwa akikithirisha akifanya bidii zaidi, kwa sababu ina khususia. Khususia yake ni nini? Amali za mwaka zinaenda. Kwenye mwezi wa Ramadhani Mtume ikifika hii 10 la mwisho alikuwa akifanya akiongeza bidii zaidi, kuna khususia. Khususia ni nini hapo? Kuna ish Lailatul Qadr. Naam. Wa kana amalu dima, yani Mtume sallam alikuwa amali yake ni daima, akifanya jambo haachi, ndo anaenda nayo mpaka mwisho alayhi salatu wassalam, ila akitokewa na maradhi au akiwa amesafiri, lakini akianza jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiendeleza nalo wala halikati. Hadhi ni jumla mimma yataallaqu bi akhlaqi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hizi hadithi ambazo tumezitaja, na inshallah tutakomea sehemu hii. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yardah wa an yataqabbala saliha a'malina innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.